Barikiwe.
Praise the name of the Lord.
Tunawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
We greet you all in the name of Jesus Christ.
Ni tumaini sote tuko sawa.
It is our great hope that you're all well.
Jina la Bwana wetu lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Ndiyo naenda kushukuru kanisa lote nzima
I give thanks to the whole church
juu ya presence yenu kuwa mahali hapa,
for your presence here,
na zaidi kwa baraza la kanisa
and especially the leaders
kutupa na wakati tusimame mbele zenu
for giving us this time to stand before you,
ili tupate kuzungumza neno la Bwana.
that we can speak the word of God.
Bwana azidi kuwabariki sana.
May God bless you.
Kabla sijaingia katika mafundisho,
Before I begin this teaching,
napenda kumshukuru Mungu
I'd like to thank God
kwa yale ambayo Mungu eko naendelea kuyatenda ndani ya jamaa langu.
for all that He does in my family.
Mungu amebaki mwaminifu kila siku zote kwetu.
God remains faithful every time.
Anatusaidia kila wakati wote na kutuficha.
He helps us and protects us always.
Najua siku ya jana wakati ulikuwa hapa,
Yesterday, as we were here
kisha maombi na tukapima kila mtu kwanza kuelekea nyumbani kwake,
after prayers, and we were about to go home,
na nilikuwa na programu ya kwenda pamoja na mchungaji kumwona Da Brenda,
I had a program to go with the pastor to see Brenda.
lakini haikufanyika.
However, it was not possible.
Sababu ni nini?
The reason is,
Maana wakati mke wangu alikuwa na drive nyumbani,
while my wife was driving,
alienda kugongwa na gari lingine,
she was hit by another car.
na gari ilikuwa ikitoka sehemu nyingine, yeye alikuwa katika main road, lakini vijana walikuwa wanatoka ma street ya kidogo, wako napenda kuingia katikati ya barabara mkubwa.
She was on the main road, but others were coming from the small street, wanting to enter in the middle,
Sijui kama wakumuka wakuwaona, lakini akaja akabunka gari lao, akavunja gari yote.
and he came and hit her car and broke the whole car.
Kitu namshukuru Mungu ni kusema kama
I give thanks to God
alitoka iko mzima, hakuna hata kitu chochote kama vile mnavyomuona.
because she came out well and nothing happened, as you see.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Maana gari tunayoikaa
For the car that we drive,
kuna wakati kama ule unafikaka.
there's a time that comes like that.
Lakini kitu kikubwa tunamshukuru, maana mkono wa Mungu
But we give thanks for the hand of God.
huwasindikiza wote ambao tunawaombea wanaotembea barabarani.
Protect all those who are driving on the road.
Jina la Bwana tulipewe sifa.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tunawashukuru kanisa lote nzima kwa maombi yenu,
So we give thanks to the church for your prayers,
kwa kuweza kutusaidia Mungu apate kutuficha
for helping us, and for God protecting us and protecting my wife on the road.
na kuficha mke wangu njiani. Amen, amen.
Amen.
Ndiyo tutaenda katika mafundisho yetu ya siku ya leo.
We'll begin our teaching for today.
Na kumbuka siku jana tulikuwa mahali hapa,
Yesterday we were here
tulienda kufundishwa na mtumishi wa Mungu kuhusu kutengeneza.
and we were taught about preparation.
Maana kutengeneza ni kitu kia maana sana katika maisha ya Mkristo.
A reconciliation is an important thing in a believer's life.
Akatufanulia vizuri juu ya kupata kuelewa kutengeneza ni nini
And he defined the meaning of this
katika njia tofauti, kama vile kurekebisha vitu viliharibika mbele na kuvirudisha tena katika hali ilikuwa zamani.
in various ways, such as fixing something that happened and restoring it to its old nature.
Ili yote ilikuwa ni maana ya kutengeneza.
All this was the meaning of this.
Na akatuthibitisha kama sisi kanisa kuna sehemu nyingi ambao sisi Wakristo tunapasha kutengeneza.
And he taught us that as the church, there are many areas we must fix in our lives.
Ikiwa kulikuwa mambo yalitutenganisha,
If there were things of separation,
ni vizuri tutengeneze na turudie tena pamoja.
it's good for us to fix that and unite.
Kama kuna njia ambayo ilitutenga mbali na Mungu wetu katika utoaji, katika kila njia yote, inabidi kanisa litengeneze na lipate kumrudilia Mungu wetu.
If there was a way that separated us far from God, whether in giving in other ways, the church must fix it and return to God.
Jina la Bwana tulipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Ndiyo najua siku ya mama ilikuwa ni Mother's Day.
I know last week was Mother's Day.
Ilikuwa ya maana sana ambayo walitufundisha juu ya kuomboleza.
It was an important day we learned about weeping.
Maana ile kuomboleza kwa wana wa Wayahudi
For the wailing of the children of Israel
hakukuwa katika njia nzuri.
was not in a good way,
Ilikuwa katika njia ya kumwalika Mungu apate kurudia katikati yao mara tena.
was to allow God to come back to them.
Maana Mungu alipotea katikati yao.
For the Lord diminished among Them.
Na Na njo kwa maana ilibidi kuita wamama wanaojua kulia na kuomboleza waje walie na watu wakiomba akitafuta uso wa Mungu
And that's why they had to call the wailing woman to come and weep as they seek the soul of God,
ili Mungu apate kurudia katikati yao tena.
so God can return amongst them again.
Ndio akasema sema wamama tuna kazi kubwa sana ya kufanya.
And she said, women, we have many things to do.
Sisi ni wale ambao wanaoomboleza, waliopewa hiyo vipaji juu ya kusaidia watu wapate kumrudilia Mungu wao.
We are those who mourn, those who are given that gift to help people return to God.
Amen, amen.
Amen.
Akatupa njia tofauti tofauti ya maombolezo.
And she gave us many ways of mourning and weeping.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Ndiyo, kwa siku ya leo tutaenda kusimama wima, tusome katika kitabu cha Timotheo wa pili,
Today, let us stand to read from 2 Timothy
udogo wake wa kwanza,
chapter 1,
chapitre 1 verset 5.
verse 5.
Tutaenda kama kusikia kama kuna mmoja tuweza kutusaidia kutusomea.
Our reader can read
Ni vizuri tupate kuenda kwa haraka tukomboe muda.
so we can save time.
Timotheo wa pili 1:5. Udogo wake 5.
Tasoma katika jina kuu la Yesu. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili udogo wa 5, 1 hadi 5.
1:5.
1-5
Chapitre 1 verset 5.
tusome katika jina kuu la Yesu. Tusome katika jina la Yesu wa Nazareti. Maandiko yanasema kwamba 5 inasema, nilikumbuka imani uliyo nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika nyanya yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Hilo ni neno la Bwana kwetu kwa siku ya leo.
That is the word of God to us today.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the Lord.
Ndiyo, najua kitabu cha Timotheo
I know the book of Timothy
ni kitabu cha vimoja vitabu ama barua ambazo Paulo alikuwa anaandika.
is amongst the letters of Paul.
Ndipo alikuwa anamwandikia Timotheo. Napenda kanisa munifuate vizuri kwa siku ya leo,
And he was writing to Timothy.
maana hamtaweza kuelewa historia ilianza namna gani kama nikianza kuwahubiri kwa yale ambayo mnasikia bila kuwaelezea ni nini ambayo ilifanyika.
Amen. Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Timotheo alikuwa ni mtoto wa baba mtu wa mataifa.
Timothy was a son of someone who was a Gentile,
Mtu wa mataifa ni kusema mtu asiyekuwa na Mungu.
meaning someone who didn't have God.
Na alikuwa mtoto wa mama Myahudi
And he was a son of a mother who was a Jew,
ambaye alikuwa na mjua Mungu.
who knew God.
Ni kusema katika nyumba mulikuwa matawala mbili pamoja.
It's to say, in the house, there were two rulers.
Kulikuwa utawala wa kutokuwa na Mungu
There was the kingdom of not having God
na utawala wa wale ambao wanamjua Mungu.
and the kingdom of those who knew God.
Baba wa Timotheo akumjua Mungu,
Timothy's father did not know God,
lakini mama yake alikuwa Myahudi ambaye anayemwabudu Mungu wa uzima.
but his mother was a Jew who worshipped the living God.
Na walikuwa akikaa katika mji ulikuwa anaita Listra,
And they were living in this place called Lystra,
ambao ulikuwa mwanzo pembeni ya mashariki ya Asia ndogo.
which was near Asia.
Mama yake ya Timotheo
Timothy's mother
alikuwa Mkristo,
was a believer,
lakini baba yake hakukuwa Mkristo.
but his father was not a believer.
Kama tunapenda kuhakikisha, tusome kwanza Matendo ya Mitume 16 udogo 1.
And we can confirm this in 1 Timothy 16.
Umoja kama anaweza kusoma kwa haraka tusikie pale, ili tuhakikishe ya kama Timotheo alizaliwa katika jamaa kama lile.
Amen.
Matendo ya Mitume 16 udogo 1.
Acts 16.
Matendo ya Mitume tasema katika jina kuu la Yesu. Matendo ya Mitume 16
Ndiyo, udogo 1.
inasema kwamba basi akafika Derbe na Listra, na hapo walipokuwa wanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini,
Ndiyo.
lakini baba yake alikuwa Mgriki.
Amen, amen.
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 Mugiriki manake ni kusema mtu wa mataifa.
A Greek meaning a Gentile.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni kusema Timotheo aliishi katika nyumba kama hayo.
So Timothy lived in this house.
Kuna ndoa, kuna wakati inafikaka watu wanaolewa, mmoja ni Mkristo na mwingine ana Mkristo.
There are times people marry unequally yoked. One is a Christian, one is not.
Lakini mbele ya Bwana ni ndoa.
But before God, it's still a marriage.
Amen, amen.
Amen.
Inabidi kuwatenganisha, maana baba na Mkristo?
Must we separate them because of their religion?
Hapana.
No.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini Timotheo katika hiyo nyumba ya matawala mbili,
But Timothy, in this house of two kingdoms,
yeye akachukua imani ya upande moja,
he took on the faith of one side
akafata imani ya mama yake.
and he followed his mother's faith.
Amen, amen.
Amen.
Akachukua Ukristo.
He chose to be a believer.
Na ndipo hapo walikutana na Paulo.
And that is when he met Paul.
Paulo wakati alimuona kijana
When Paul saw this young man,
alikuwa mwenye imani, na ndipo Paulo alitamani kutembea na kutumika naye.
he saw that he was full of faith. That's when Paul wanted to work with him and serve with him.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Akapenda kwenda naye mu safari misioneri yake ya pili.
And he wanted to continue his missionary with him.
Vile ni mtoto alizaliwa katikati ya watu wawili, mmoja ni Mgiriki
And he was someone born amongst two religions, whose father was a Greek, but mother was a Jew.
lakini mama yake ni Myahudi. Kulikuwa kitu ambacho kilikuwa kiaendeka vizuri katika maisha ya Timotheo.
There were certain things that were not going well in Timothy's life.
Katika desturi ya watu wa Wayahudi,
In the history of the Jews,
kila mtoto mwanaume yote ambaye anazaliwa anapasha kuwa circumcised.
every son that was born must be circumcised.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo ilibidi na Timotheo naye pia apate kupita katika njia hiyo.
Therefore, Timothy had to go through this circumcision.
Paulo akaamua kama afanye kuwa circumcised,
And Paul decided that he would be circumcised
kutahiriwa kabla hajaingia katika utumishi.
before he can begin discipleship.
Maana ilikuwa ni alama ya kumtengeneza aingie katika kazi
For it was a sign of preparation for the work
kufuatana desturi ya Uyahudi.
in accordance to the history of the Jews.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nadhani hivi mnasikia vizuri kwenye Timotheo anatokea.
I believe you're understanding the history of Timothy.
Na hapo itaweza kunipatia sasa uhuru tupate kwenda na mahubiri vizuri.
And this can allow us to better understand our teaching.
Bwana tubariki sana.
Praise God.
Najua siku ya Sunday tulikuwa nayo, tulienda kucelebrate Mother's Day.
I know Sunday we celebrated Mother's Day.
Tulimshukuru Mungu kwa upendo na sacrifice na maombi na guidance ambayo Mungu alienda kutusaidia,
We gave thanks to God for love, for sacrifice and the love that He continued to help us.
na kwenda kushukuru Mungu kwa kazi ambayo wamama wetu wanaendelea kuyafanya.
And we gave gratitude for the work that our mothers continue to do.
Lakini kwa siku ya leo tutaenda kutoka mu celebration ya wamama,
But today, we'll come from Mother's Day celebration
tunapasha kuingia katika kwenda kuelewa kitu kikubwa sana
and enter into understanding something very big
katika maisha ya Ukristo.
in the life of a Christian.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Katika maisha ya kila mtu wote anayeishi,
In the life of everyone who lives,
kila mtu eko na influence
everyone carries influence.
ama uvuto.
They carry influence.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na ndio kwa maana kwa siku ya leo kupitia hii usomi wa Timotheo wa pili 1:5
And that is why today, based on the reading that we read,
tutaenda kujifunza nguvu ya uvuto wa kiroho.
we'll learn about the power of spiritual attraction.
Amen, amen.
Amen.
Power ama nguvu ya uvuto wa kiroho.
Or the power of spiritual influence.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo kabla sisi tuendelee, inabidi tuelewe kwanza influence ama uvuto ni nini.
Therefore, before we continue, we must first understand what is influence.
Uvuto ni nguvu ambayo inajenga imani na tabia ya watu wengine.
Influence is power that builds faith and characters of other people.
Influence inajenga imani na tabia ya watu wengine.
Influence, it affects faith and builds the character of and behavior of other people.
Hallelujah.
Amen.
Ni kusema matendo ya mtu anayoitumia katika maisha gisa anavyoishi bila kufanya nguvu yoyote, lakini watu wanaanza kumuiga.
It means certain acts of people that they do in their lives as their lifestyle without any force, but people start to emulate them.
Sijua kama unanielewa vizuri sana.
I don't know if you understand.
Wewe haufanye kitu chochote, lakini unaendelea na gisi uko naishi na maisha yako na maisha yako ya Kristo, lakini watu wanaanza kutamani sasa kuiga mfano wako na maisha yako.
You don't do anything to force it, but you live as you live and your life as a believer, and people start to desire to follow your life's example.
Na hiyo ndio maana ya influence, na ndio maana ya uvuto.
And that is the meaning of influence. And that is the meaning of attraction.
Watu wanavutiwa na wewe.
People are attracted by you.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Munjia ingine, yani ni uwezo wa kuhamasisha ama ya kuinspire.
In other ways, it is the ability to affect or to inspire.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yani ni nguvu ama uwezo ambao mtu eko nao bila hata kujua, lakini iko naenda kuhamasisha watu wengine.
It is the power or ability that someone has, even without knowing, but they're able to influence and inspire others.
Bwana tusaidie sana. Yani hiyo ndio maana ya influence.
Praise God. That is the meaning of influence.
Hallelujah.
Amen.
Sasa tutaenda kuona namna gani uvuto
Now we'll see how influence
unaenda kujiunda.
is created.
Namna gani hii uvuto influence inakuwa kanajiunda namna gani?
How is influence made? How does it come about?
Iko na jiforme namna gani?
How is it formed?
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana kila mtu katika maisha yako naishi
For everyone in their lives they're living,
eko na influence ya maisha yake.
they carry influence in their life.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Kila mtu hapa tuko na ikaa eko na influence ndani ya maisha yake ambayo iko na influence watu eko pembeni yake, iko na influence watu eko ndani ya kanisa, iko na vutia watu katika ulimwengu.
Everyone where we are here, we carry influence in our lives. That they influence the people near them. That they influence the people in the church. And they influence people in the world.
Bwana atubariki sana.
God help us.
Sasa hiyo influence inajijenga namna gani?
And how is this influence formed? This influence comes, first of all,
Inatokana, kitu cha kwanza ni munjia jinsi watu wanakuheshimu.
it comes based on how people honor you.
Ikiwa kama watu wanakuheshimu, batakuwa influence na benye uko nafanya.
If people honor you, they will be influenced by what you're doing.
Sijue kama kanisa mnanifuata vizuri.
Amen.
Ikiwa kitu cha pili, ikiwa kama watu wanakupenda, kwa mfano unakuwa star katika dunia,
Secondly, if people love you, for example, you become a star in the world.
watu wote ukianza kuimba mikro, unaanza tu kuimba, watu wote wanaanza kupiga mikono wanafurahi.
When you start singing, people start clapping.
Banakuwa influence na ile kazi yako uko nayo.
They're influenced by the work that you do.
Ni kusema influence inatokana na jinsi watu wanavyokupenda.
It's to say influence can come from the place of love.
Tena inatokana na admiration, ni kusema watu wanatamani wawe kile uko wewe.
And it can also come from the place of admiration where people desire to be like you.
Sijui kama kanisa linalifuata vizuri sana.
I don't know if the church is following me.
Hallelujah.
Amen.
Influence ni deforme katika hiyo njia.
Influence comes in this way.
Na kitu cha maana kwa watu wengine iko na mizizi katika connaissance,
And the important thing is, for many people, it carries roots in memory, in knowing,
in knowledge na credibility.
and credibility.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ama titre,
Or titles.
ni kusema ile sijue titre nikaite namna gani mu Kiswahili, cheo. Amen, amen.
Amen.
Ama kuwa na finance ama pesa ya kutosha.
Or having a certain amount of wealth.
Maana ukiona mtu anatajirika,
Because if you see a wealthy person,
unapoingia katika sehemu watu wanakaa, kila mtu yuko anapenda kukamata picture na wewe.
when you enter the place they dwell, everyone wants to take picture with them.
Si ndio vile eh?
Is that so?
Mlishaonaka vile?
Have you seen that before?
Maana ukiona Elon Musk kama yuko anatembea, kila fasi akiingia fasi, maana yeye ni tajiri mkubwa katika dunia, kila mtu atapendea akamate picture naye.
If you see Elon Musk walking, everywhere he goes, because he's the most wealthy person, everyone wants to take a picture with him.
Na mimi napenda siku moja niwe kama Elon Musk, niwe na pesa kubwa sana.
Even I want to be like Elon Musk one day. I want to have that much money.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Manake ni kusema hiyo ni hali gisi influence inakuwa kanajiumba.
It's to say that is how influence is formulated.
Ukiwa na pesa watu watakufuata vizuri sana.
If you have money, people will follow you.
Na kama uko na title mkubwa watu watakupenda hata bila sababu.
And with titles, they will follow you without issues.
Bwana atubariki sana.
Amen.
Sasa ijapokuwa kwa mfano katikati yetu sisi, ikiwa unaweza kuwa mama, ikiwa unaweza kuwa baba, unaweza kuwa tate ama kila yeyote unaweza kuwa katika titre yako, unaweza kuwa kijana, unaweza kuwa mwalimu, unaweza kuwa pastori, unaweza kuwa asha, unaweza kuwa mzee wa kanisa, unaweza kuwa rafiki watu wa mtu mwingine.
For example, amongst us, if you are a mother, a father, a grandparent, or whoever you may be in your position, a young person, a teacher, a pastor, or an usher, or an elder of the church, or you can be a friend of someone else.
Kila mtu eko na njia ambayo eko naenda na jenga maisha ya watu wengine.
Everyone has a way that they influence the lives of other people.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Ujue sema pale uko na kaa katika kiti hiyo,
Know that wherever you are,
uko na influence ya kuinfluence mtu mwingine
you carry the influence to influence another person
ili apate na yeye kuishi maisha sawa sawa na maisha yako.
that can live a life that is similar to your life.
Katika njia nyingine naweza nikasema ya kama uvuto unakuwa ni nguvu ya kiroho ambayo haionekani.
In other words, I can say this, that influence is a spiritual power that is not seen.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Watu unaweza kusahau mahubiri,
You can forget a preaching.
ama watu wanaweza kusahau mahubiri ninahubiri kwa siku ya leo,
People can forget the sermon I'm preaching today.
lakini wanaenda kukumbuka
However, they'll remember
mifano ya maisha yangu.
the examples of my life.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Ni rahisi sana watu kusahau mahubiri na mahubiri kwa siku ya leo, lakini matendo yangu na example, mifano yangu, watu wanakuwa naikumbuka kila wakati wote.
It's easy for people to forget what I teach. But my example based on my lifestyle, people will always remember that.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Manake ni kusema uvuto wa maisha yako uko na shape ama unajenga maisha ya mtu mwingine.
It's to say the influence of your life, it builds someone else's life.
Ikiwa iwezekana kama vile ni njia gisi uko unatembea na Mungu,
It can be based on the way that you're walking with God,
katika njia uko na ubiri neno la Bwana, watu watafutwa na hiyo hali hiyo na wanapenda kuwa kama wewe.
how you are preaching the word of God. People will be influenced by your nature and desire to be like you.
Jina la Mungu wetu lipewe sifa.
Praise God.
Siende mbali, nitarudia ku verse ambayo tunasoma.
I'll return to the book that we read.
Ni vitu kana ambavyo vinavyoleta uvuto kwa wengine.
What brings influence to others?
Ni kitu kana ambavyo kinaleta uvuto wa watu wengine kwanza kutamani kuwa kenye tuko sisi ama kenye uko wewe.
What brings influence for others to desire who you are?
Kitu cha kwanza ni imani.
The first one is faith.
Tuseme sisi sote imani.
Let's say faith.
Imani ina uvuto mkubwa sana
Faith carries a great influence
wa kuvuta watu waanze kukuiga wewe.
to influence people to follow you,
Maana imani iko contagieux.
because faith is contagious.
Ni kusema inaambukizanaka.
It means that it can pass to another person.
Ukikaa pembeni ya mtu wa imani, imani itakuinfluence, itakuambukia.
If you sit next to a faithful person, that faith will come onto you.
Ukiwa pembeni ya mtu asiyekuwa na imani, kutokuwa na imani kutakuambukia.
If you're near someone who doesn't have faith, that lack of faith will come to you as well.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kitu cha kwanza kikubwa ambacho kina influence watu katika maisha ya kiroho
The first thing that influences people spiritually,
kinatokana na imani ambayo tuko nayo.
it comes from the faith we carry.
Na njoo kama tunasoma Timotheo wa pili
And that's why we read 2 Timothy 1:5.
1:5, Paulo eko anatuambia juu ya imani iliyokuwa inapatikana ndani ya Timotheo.
Paul is speaking about a faith that was found in Timothy.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Akamwambia ya kama hiyo imani ambayo iko ndani yako ni ile ile imani ambayo nilishuhudia katika maisha ya bibi yako Loise
And he says that faith that is inside of you is a faith that I testified from your grandmother Louise.
ama tate wako Loise na kupitia mama yako Eunice.
Your grandmother Louise, and in your mother Eunice.
Hiyo imani ndio ambayo naona inakaa ndani yako Timotheo.
And that is the same faith that I find in you.
Bwana tubariki sana. Bwana tubariki sana.
God bless us. God bless us.
Imani ilikuwa ndani ya tate
Faith was inside of his grandmother,
inaambukia mjukuu.
and it came to her daughter.
Quelle sorte d'influence ambayo Wakristo wanapasha kuwa nayo.
What kind of influence must believers have?
Lois alikuwa ni mama mzee,
Lois was a grandmother. She was an elder.
lakini alikuwa mwenye kuwa na imani.
But she carried faith.
Na hiyo imani akaiambukiza mtoto wake mwanamke Eunice, na Eunice naye akaiambukiza mtoto wake Timotheo.
And that faith went to her daughter Eunice. And that same faith went to Timothy.
Ijapokuwa Timotheo alikuwa mwanaume, aliacha kuabudu baba yake asiyekuwa na miungu, lakini akawa influence na nguvu ya imani iliyopatikana ndani ya mama yake.
Though Timothy was a son, he did not worship the God of his father, but he was influenced by the faith of his mother.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana influence inatokana na gisi wewe uko.
Because influence, it comes from how you are.
Kila kitu ambacho uko nafanya pembeni ya mtu kinaenda kuminfluence positivement ama negativement.
Everything you do beside somebody, it can influence them positively or negatively.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na ndio kwa maana Timotheo Paulo yuko nakumbusha kama ninaona zawadi ndani yako Timotheo wewe.
And that is why Paul says, he says, I see the gift that is inside of you.
Ninaona wewe unastahili kuwa katika safari ya injili pamoja nami.
And he says, I see that you are worthy to walk in this journey with me.
Maana siwezi kuwa mtu asiyekuwa na imani.
For I won't walk with somebody without faith.
Maana katika kutangaza injili ya Yesu Kristo inahitaji mpaka watu wa imani.
For in proclaiming the gospel of Jesus, it needs people of faith.
Na ndio kwa maana Paulo akamkumbusha ya kama naona imani hiyo inachangamuka ndani yako,
And that's why Paul reminded him and said, I see the faith that is stirring inside of you.
na kwa hiyo nitakuteua kuwa kiongozi juu ya watu wengine.
And therefore I will make you a leader amongst other people.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Imani ni kitu cha maana sana ambacho kiko naambuka katika maisha wa Kristo.
Faith is very important that can go into the lives of other people.
Tunapokaa katika manyumba yetu,
When we live in our houses,
kinachomfuata mwana mtoto ni vitu ambavyo hawezi kukifikiria hata kimoja.
what follows a child are things that you won't even think about,
Maana wanajifunza sana watoto.
because children learn a lot.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Ni kusema ya kama imani inaendaka, iko natambuka, inaingia mwa huyu, inaingia mule, inaingia mule.
It's to say, faith goes to one person, to another person, and to another person.
Na uangalie katika jamaa kama huko Mkristo wa leo, angalia vizuri katika jamaa yako kulikuwa mmoja alikuwa na imani.
If you're a believer and look in your family, there was one who had faith.
Amen, amen.
Amen.
Hata kama baba yako alivurugika, anaanza kufanya mambo mengine, waanze kujiuliza hii mbegu yangu ya imani inatoka wapi?
Even if your father was confused and began to do other things, start asking yourself, where did this seed of faith come from?
Kuna mbegu ambayo kwenye ulienda kuichukua na njoo ina influence maisha yako ya siku ya leo, na njoo inakufanya kijana mtumishi wa leo, na njoo inakufanya kuwa mama mtumishi wa Mungu wa siku ya leo.
There is a seed that has influenced your life today, that has made you the young servant of God that you are, that has made you the mother that you are today.
Iko naenda naambukia generation a generation.
It passes on from generation to generation.
Manake ni kusema umungu na imani ni vitu ambavyo viko naenda kuendelea generation kwa generation.
It is to say that the divine and faith are things that can pass on from generation to generation.
Na njoo kwa maana
And that is why
katika maisha ya Kikristo
in the life of Christians,
tunapasha kuwa ange sana.
we must be very careful.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Katikati ya watoto,
Amongst our children,
watoto wanakuwaka na tazama
children observe
gisi unaombaka,
how you pray,
gisi unakuwaka na ando kama problem inafika munyumba,
how you handle conflict in the house.
banaangalia gisi unakuwaka na traite batu bengine,
They observe how you treat other people.
wanaangalia gisi imani yako iko ya kweli hata ndani ya nyumba yako.
They see how your faith is even in your house.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana kinachotoka ndani yako ndicho kita influence generation yako iko nakuja kesho.
Because what comes from inside of you is what will influence your generation to come.
Kama uko mama muombaji, maombi yako itaanza kutambuka kwako wewe, inaanza kuteremuka hata kwa watoto.
If you're a mother who prays, your prayers will come from you and even pass on to your children.
Watoto wanaanza kuiga jinsi uko nafanya.
And children will begin to emulate what you do.
Maana nakumbuka nyumbani wakati tulikuwa watoto, ukiona baba yuko naomba kanisani, na wewe kwanza unakimbia kama mbio ndani ya kanisa.
Because I recall back home when we were young children, when I saw my father praying at church, you would run to the church.
Sikuwa najua sema siku leo nitakuwa pastori.
I didn't know I was going to be a pastor today.
Nilikuwa natembea kwa altari mpaka hivi, nanyosha vidole, nafanya hivi kwa jina la Yesu, nikifuatisha jinsi baba alikuwa anahubiri.
But I was just walking and running. I would lift up my hands. I would do this in the name of Jesus, following exactly what my father was doing.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Sikuwa najua sema na mimi nitakuwa mmoja wa wale ambao kunafundisha neno la Bwana.
I didn't know I would be amongst the ones who were teaching the word of God.
Imani ni iko na leta influence, iko naambuka.
Faith carries influence, and it passes on.
Na ndio kwa maana katika manyumba yetu na kuuliza kanisa la Kristo, ni nini ambayo watoto wako na kuangalia kunafanya kila siku?
And that's why in our houses, I ask you, Church of Christ, what is it that your children are observing of you every day?
Ni nini watu wengine wanakuona ndani ya kanisa uko nafanya?
How do people see you in the church every day?
Ni kitu kani ambacho katika community uko naishi watu wanakiona ni kia imani, kitaweza kuwavuta kuja kwa Yesu Kristo?
In the community you live in, what do people see of faith that can draw them to Christ?
Maana influence yako iko najenga maisha ya mtu mwingine.
Because your influence builds the lives of other people.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Influence itaweza kushape maisha ya watu wengine bila wewe hata kutambua.
Influence can shape others' lives without your knowledge.
Ujue sema pale huko nakaa katika kanisa hili kuna mtu mmoja ambaye yuko anajifunza jinsi ya kumtumainia Mungu
Know where you're situated in this church. There is someone who's learning how to hope in God through your faith that you have.
kupitia imani yako uko nayo. Kuna mtu yuko anajifunza jinsi ya kuabudu Mungu
There is someone learning how to worship God through how you worship God.
kupitia jinsi unakuwa naabudu Mungu. Bwana tusaidie sana.
God help us.
Kama ni mwimbaji sema na mimi napenda niimbe kama vile kaka Meshaki iko naimba.
If you're a singer, you say, I want to sing like Kameshak sings.
Bwana tusaidie sana. Kama ni kuongoza wimbo kama vile tunacheza kwa siku ya leo, vijana wanasema sasa wakati nitakomala na mimi nitaongoza praise kama vile Mama Riziki alienda kuongoza Yosefu.
If it's leading a song, you'll say, I want to dance. If they say, when I want to grow old, I want to lead praise like Mama Riziki led praise.
Na mimi nitaenda kuhubiri kama vile Mama Ngena alihubiri siku ya leo.
I want to preach like Mama Ngena preached.
Ndiyo influence inahitaji wa Kristo kuwa nayo katika maisha yao.
That is the influence that believers must have in their lives.
Maana hiyo influence inawapeleka watoto katika njia ya uzima na milele.
Because that influence, it takes children to the way of life.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini kama wewe unaletaka machupa ya pombe kwenye meza watoto,
But if you bring wine and drunkenness to the house of your children, if you bring things that don't proclaim the name of Jesus,
kama wewe unaletaka vitu visiotangaza jina la Yesu Kristo, watoto wanakutazama mpaka wakati uko mkali, uko natukana mtu mwingine, uko na dharau mtu mwingine, na watoto wataona sema kumbe iko sawa, mtu akikuchezea inabidi umutukane.
and your children observe you even in the car, you're cursing at other people, you're despising other people, your children will think that it's okay. If someone wrongs you, you need to curse them.
Bwana turumie sana.
God have mercy.
Kwa hiyo tunapokuja kanisani tuko na mafundisho mabaya nyumbani, tutastahili kuwa Wakristo.
When we come to church and we teach bad things at home, we're not believers.
Maana maisha yetu inapaswa kuwa na influence juu ya watu wengine.
For our lives must carry influence.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Ujua kama kuna mtu ambaye heko na kutazama
Know there's someone observing you, observing your examples,
mifano yako na heko na kutamani awe kama vile wewe.
and they desire to be like you.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Na kitu cha pili
And secondly,
ambacho kinaleta influence
second thing that brings influence
kwa watu wengine ni maisha yako.
is your life.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Maisha yetu sisi wanadamu
Our lives as believers, as human beings, influences other people.
iko na influence kwa watu wengine. Tutasoma katika kitabu cha Mathayo 5 14 16.
We'll read Matthew 5, 14, 16,
Tusikie kile ambacho Yesu Kristo yuko anasema.
and see what Jesus Christ is saying.
Mathayo 5
5:14.
katika jina la Yesu. Tasoma Injili ya Mathayo 5 udogo wake wa 14. Tasoma katika jina kuu la Yesu Kristo. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji ukiwa juu ya mlima hauwezi kusitirika.
Wala watu hawawashi taa na kuificha chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangazia watu wote walio nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wote, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Kanisa, tunafurahi kusikia neno kama hili kwa siku ya leo.
Church, do we rejoice over this word?
Hallelujah.
Amen.
Maisha yako ni nuru ya ulimwengu.
Your life is the light of the world.
Yesu akaleta mfano huo
Jesus brought this example.
akisema ya kama hakuna mwenye anayeweza kuwasha taa yake
He says, no one lights a lamp
na kisha baadaye akaenda tia chini ya meza ama chini ya kitu chochote.
and puts it under a bowl.
Lakini ikiwa kama kuna nuru,
Instead, if you carry light,
watu wanatia sehemu ili ipate kuangazia ile chumba watu wapate kuona.
you put it on a place where it can give light to everyone in the house.
Na hapo ni kusema kama nuru haitakuwa na vita ya kupigana,
So light does not have a war to fight
itafuta namna gani ya kuangazia.
or finding ways to shine, because it is set
Maana inatiwa juu kwa urahisi itaenda kuangaza.
on top so that it can shine easily.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yaani nuru yo inaenda tu ni kuleta mwanga.
The light brings light.
Na hiyo ni mfano sawa sawa ya sisi waamini.
And this is an example of us believers.
Kwa sisi waamini, Yesu yuko anatuambia kama sisi ni nuru ya ulimwengu.
Jesus tells us as believers, he says, you are the light of the world.
Sisi ni mji uliojengwa juu ya mlima.
You are a town built on a hill.
Ni nuru ambayo inapasha kuangazia walio katika giza
A light that must shine on those in darkness, that they may see.
ili watu wapate kuona. Kwa kusema kama kwa sisi waamini
So for us believers,
ni kusema tabia yetu, mwelekeo wetu na mtazamo wetu unakuwa na sababu mkubwa sana.
it means our character, our ways, and where we are headed. It carries great purpose and meaning.
Uko na maana sana.
It carries great meaning.
Uko na mata sana katika maisha yetu.
It matters tremendously in our lives.
Kila attitude ya mtu, kila tabia yenye ambayo uko na present mbele ya uso wa watu wengine
Every attitude of a person, every behavior you present to others,
ina maana fulani.
it matters.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maneno tunayoyasema, mareaction yetu, majibu yetu
The words we say, our reactions, our responses,
yote inahesabika.
all are counted.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kila kitu kunafanya katika maisha yako kinahesabika, maana kuna uvuto kupitia maisha yako.
Everything you do in your life is counted. For there is influence in your life.
Ni kusema Wakristo wanahitaji waamini ambao weko na maisha yao inaosaidia wengine kuwaonesha Yesu Kristo.
Believers, we need believers who their lives help other people to show them Jesus.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Maisha sisi wa Kristo inapasha kuwa maisha ambayo iko nasaidia watu wengine kuwashotea kule kuko Yesu.
The lives of believers must be lives that help other people to point to Jesus and say, Jesus is the way.
Asema Yesu ndiye pekee uzima, yeye pekee ndiye msaidizi, yeye pekee ndiye anayeweza, yeye pekee ndiye anayetufariji, yeye pekee ndiye ambaye eko yote ndani ya maisha yetu.
He alone is the helper. He alone is the one who's able. He alone encourages. He alone is all in all in our lives.
Bwana tusaidie sana. Ni kusema maisha ya Mkristo inabidi kuangaa, inabidi kuangaa, inabidi itoe taa, ilete nuru.
God help us. Is to say the life of a believer, it must shine. It must shine. It must give light.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni kusema Wakristo mmoja anapasha kuwa na imani, mmoja anapasha kuwa na maombi, anapasha kuwa mtu wa kujitoa, anapasha kuwa mtu mtiifu.
Believers, one must have faith. One must have prayers. There must be one who gives themselves, one who's obedient.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni kusema kwa mfano maombi na imani ya mwaminifu, maombi ya mama na kujitoa kwa baba na utiifu wa vijana watoto wetu utaenda kuangazia ulimwengu na community yetu, na watu watakuwa influence, wataenda kuona nuru ya Yesu Kristo.
For example, the prayer and faith of a believer, the prayer of a mother, and the devotion of a father, and the obedience of our children will shine onto the world and onto our community. And the people will be influenced, and they will see the light of Christ.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Ikiwa Uko mtu wa imani,
If you are a person of faith, one who prays, your life
mtu anayeomba, maisha yako inatazamwa na watu wengine.
is observed by others.
Kuna mtu ambaye eko na kutamani mwenye ambaye haujui.
There's somebody who desires you and they don't know you.
Bwana tusaidie sana. Kuna mmoja anapenda kuwa kama vile wewe lakini haujui.
There's someone who wants to be like you, but you don't know.
Kwa nini watu wakutamani? Maana maisha yako ni taa,
Because your life is a light.
ni kama vile kendo kidogo, lakini inaleta mwanga.
It's like a small candle that brings a huge light.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kitu cha tatu,
Thirdly,
influence ambayo inaweza kuwa nayo
the influence that you can have,
inastahili kuwa na udumu,
it must last.
consistency.
Amen.
Inapaswa kuwa na udumu.
It must carry, it must come with consistency.
Manake ni kusema sio kitu cha siku moja ama uzabiti.
Meaning it's not something temporary, something that ends.
Haipaswi kuwa ni kitu kiko na ishi unakifanya tu kwa siku ya leo juu watu wafurahi, lakini kesho tena kinako.
It's not just something that you do today so people can rejoice, and then tomorrow it's not there.
Hiyo sio hiyo njia ambayo Yesu Kristo yuko na hitaji sisi tupate kuinfluence watu.
That's not the way Jesus Christ wants us to influence other people.
Maana influence yetu inabidi iwe ya kila wakati wote.
For our influence requires consistency.
Maana Biblia imetuambia ya kama
For the Bible says
katika Wagalatia 6 udogo 8 na 9 utaenda kusikia Biblia ikisema kama kila kitu chochote mwanadamu anachokipanda
in Galatians 6, you'll see the Bible says, on everything that is planted, that is what you will reap.
ndicho atakachokivuna. Anayepanda kwa mwili atavuna uharibifu, lakini wale wanaopanda kwa roho wataurithi uzima.
One who sows in the flesh will reap destruction. But those who sow in the Spirit, they will harvest eternal life.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni kusema maisha yako, kazi yako ambayo uko nafanya, mwenendo wako, tabia yako, kazi yako, mkao wako na misemo yako inapasha kuwa na consistency ya kuendelea mpaka wakati Kristo atakaporudi.
It means your life, the work you do, your ways, your character, your work, your speech, it must be consistent until the return of Jesus.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yaani tusikuwe watu ambao weko na shughulikia paka vitu vya kufanya. Acha niwe mtu mzuri
Let's not be people who are just good to do good things,
kwa kufanya vitu vizuri, lakini tukumbuke ya kama kila kitu tunachokifanya kwa wakati moja kuna mavuno ambayo iko nakuja.
but let's remember that everything you do at a certain time, there is harvest.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo katika maisha yetu influence yetu inapasha kuwa consistency.
Therefore, in our lives, the influence that we have must be consistent.
Kuwa watu ambao kama hata matatizo yanapokufikia uwe mtu ambaye eko na ile zawadi
Even when trouble comes, be someone who carries the gift to have endurance.
ya uvumilivu. Uwe mtu ambaye eko na dumu katika maombi, na mtu eko na endure wakati mbaya kama unafika.
Be one who stays in prayer and one who endures even in bad seasons.
Unadumu hata matatizo yanayofika,
You endure even when trouble comes and you stand firm.
lakini wewe unasimama imara. Bwana tusaidie sana. Ni kusema wakati unapofanya vile, kuna mtu mmoja yuko na kutazama.
Amen. When you do so, there is someone who's observing you.
Kuna mmoja ambaye yuko karibu kukata tamaa ya maisha yake.
There's someone who's about to give up on their life.
Kuna mmoja ambaye yuko karibu ya kusema kama Mungu asaidie yake watu.
There is someone who's about to say, God doesn't help people.
Lakini juu ya consistency yako, juu ya kuendelea kwako katika imani yako, ukamfanya yule mtu anasimama.
But because of your consistency, because you continue in your faith, you can make that person stand.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa nini kwa siku ya leo hata mtu akiambiwa kama hutazaa, lakini anaenda kuishi na tumaini ya kama ikiwa Yesu Kristo yuko mzima na mimi nitampata mtoto.
Why today, even when someone told that they can't give birth, but they go and live with hope, saying that if Christ is alive, I will receive a child.
Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana tusaidie.
God help us.
Bwana tusaidie kwa kanisa la Bwana.
Amen.
Akaamini ya kama hata kama miaka inapita, naamini ya kama Mungu ataenda kunibariki na mimi.
They believe that though the years pass, I believe God will bless me.
Na sababu kani?
And the reason is because in the Bible, we have people of this testimony
Maana katika Biblia tunao watu wa ushuhuda kama ule ambao walikuwa na imani na amani ya kudumu, walikuwa na influence ambayo inaendelea mpaka na siku leo tuko naendelea na wahubiri.
that they carried faith. They had a consistent influence.
And we also preach about them.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kina mama Ana, yeye alienda kudumu ijapokuwa kukosewa na mtoto, lakini akadumu kama mpaka Bwana akatenda, mpaka Bwana akatimiza, mpaka Bwana akaenda kufanya yale ambayo alikuwa naomba.
Anna, she was a woman who was consistent. Though she didn't have a child, but she consistently prayed until the Lord answered. Until the Lord answered. Until the Lord did what she was praying for.
Kwa nini watu wako na hiyo imani?
Why do people carry this faith?
Kwa nini tuko na include hiyo katika maombi yetu?
Why do we include this in our prayers?
Maana mama Hana alituinfluence katika imani.
Because Anna influenced us.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Iko saa mtu iko nakuambia ya kama watoto wako hawatawezaka, hakuna kitu kitafanyika katika maisha ya watoto wako.
It is like somebody telling you, your children will never prosper. Nothing will ever prevail in the lives of your children.
Lakini wewe ukasimama na maombi, ukaomba ya kama Mungu wangu, watoto wangu hawatakuwa mikia, lakini watakuwa vichwa.
But you stand on prayers and you pray that, my God, my children will not be tails, but they will be heads.
Wataonekana wanapotea kwa siku ya leo, lakini najua sema kwa wakati wako utaenda kuwainua.
Today they might be lost, but I know the time will come and you'll exalt them.
Na ule alikuwa anakutazama, alikuwa kama vile unashindwa.
And the one who observed them, they saw you as a failure.
Wakati anaona Mungu anatenda, anasema sema kuna watu wako na imani katika maisha yao.
They'll see what God does. And they'll say there are people who have faith in their lives.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Hata wakati naye pia atajikuta katika situation kama hile, akajua sema na baba fulani na mama fulani
Even at a certain time that you find yourself in a situation like that, they will know that there was a certain person who went through such things, but they continued in prayer and faith.
walipita katika mambo kama haya, lakini alidumu katika imani. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maisha yako iko na influence mtu fulani ambaye haujui.
Your life influences somebody you don't know.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Kitu cha mwisho,
Lastly,
influence
influence
inaenda kuacha kitu kikubwa
leaves something very great.
ambacho ni kuacha historia kubwa
It leaves a huge history, story of remembrance.
ya ukumbusho. Historia kubwa ya ukumbusho
It leaves a huge reminder
ya watu wataendelea kuikumbuka.
that people will continue to remember.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Na ndio kwa maana Daudi katika Zaburi 78 ama 78 na verset 4 akasema sema vitu vyote ambavyo baba yetu walienda kutuahidia
And that's why David, in Psalms, he said, everything our fathers promised us,
hatutaenda kuvificha kwa watoto wetu,
we won't hide from our children.
tutaenda kuwajulisha
We will make known to them
kwanza ku generation iko na kuja na ku generation ambayo ingine itafuatia na generation ingine itafuatia na generation ingine itafuatia.
from the generation that's coming and the generation to come and the generation that will come and the generations to come.
Ile maneno ambayo tuliona Mungu anatenda tutaenda kuwaelezea watoto wetu wajue kama baba zetu walitembea na Mungu.
The things that we saw the Lord do, we will tell our children to know that our forefathers, they walked with God.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Historia itakayobaki ya maisha yako
A history that lasts.
ni historia gani unapenda kuacha ndani ya kanisa hili?
What story do you want to live in this church?
Bwana tubariki sana. Ni historia gani unapenda kuacha katika jamaa lako?
What legacy do you want to leave in your family?
Ni historia gani ambayo unapenda kuacha katika jamii lako?
What legacy do you want to leave in your family?
Ni kitu gani ambacho watu watabakia weko na kutahia asema hivi njoo alikuwa huyu eko nafanya?
What story will people remember you for?
Watakukumbuka katika vibaya
Will they remember you in things that were bad?
ama watakukumbuka katika vizuri?
Or in things that were bad? Good.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Hallelujah.
Amen.
Maana influence inaacha histoire.
For influence leaves legacy.
Influence inaacha historia mkubwa katika maisha yako.
It leaves a huge legacy in your life.
Watu wanabakia beko nafuata
People stay following that.
jinsi ulikuwa unafanya, jinsi ulikuwa unamtii Mungu, jinsi imani yako ilikuwa kubwa, jinsi ulikuwa unasaidia watu, jinsi ulikuwa mtu wa huruma, jinsi ulikuwa mtu mwenye kujaa upendo, jinsi ulikuwa mtu wa kusaidia watu, jinsi ulikuwa unashika mkono watu yuko chini, jinsi ulikuwa unavumilia hata wakati matatizo yalikufikia.
How the things that you used to do, how you used to obey God, how your faith was great, how you helped other people, how you were a person of mercy, how you were someone full of love, how you were someone who helped people, how you held other people's hands, how you endured. Even when trouble came, people are left with that story, saying that this person used to be this kind of person.
Watu wanabaki weko na hadisia watu wengine kama huyu mama alikuwa mama wa imani, huyu baba alikuwa baba wa imani.
This man was a man of faith.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Acha historia ndani ya kanisa la Kristo.
Leave a story in the Church of Christ.
Ndani ya kanisa yetu tutakukumbukia pa nini?
How will we remember you in this church?
Ni influence gani utaleta ndani ya kanisa?
What influence do you bring in this church?
Wapendwa katika Kristo, ni influence gani utaacha
Beloved in Christ, what influence will you leave
ambayo watoto wataenda kukumbuka?
that your children will remember you for?
Wengine wanasema mimi sina.
When they say, I don't have,
Nadhani ndio jibu inatoka katika mioyo ya watu wengine.
that's the answer that comes from other people's mouths.
Ni kitu gani nitapana katika maisha yangu kita influence watu ndani ya kanisa hili?
What can I give in my life that will influence people in this church?
Sina na kitu chochote.
I don't have anything.
Kitu cha kwanza sina hata la deacon, mimi sina hata mzee wa kanisa, mimi sina hata kiongozi wa wamama.
I don't have this. I'm not even a member of the church. I'm not even a leader of the women's ministry.
Nitakuwa na influence gani?
What influence will I carry?
Maisha yako ni influence mkubwa sana ambayo watu watabaki weko nakumbuka generation and generation.
Your life is a huge influence that people will remember from generation to generation.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Manake ni kusema ya kama sio kuamini ya kama tutaenda kuwa
It's to say, it's not believing that we'll be
watu wenye kunyoloka masiku yote.
people that will be straight every day.
Utaenda kuanguka, unasimama tena.
You will fall, but you'll stand up again.
Unaanguka mara tena, unasimama tena.
You fall again, but you stand up again.
Maana uko na imani ndani yako ambayo iko na kufanya kusimama.
Because you carry faith that enables you to stand.
Na kila kitu ambacho uko nakifanya, ujue sema kiko na influence na mtu yuko pembeni yako.
And everything you do, know that there is influence in that.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na ndio kwa maana katika manyumba iko déconseillé kufanya vitu visivyostahili mu presence ya watoto.
And that's why in our houses, it's not good to do things that are bad in the presence of children, because children will follow it and see it as normal
Maana watoto wataiga kama it was normal batu kutukanana katika manyumba yao.
to curse in the house.
Ni normal kusukuma mke yako.
It's normal to push your wife.
Ni normal kutukana mume wako.
It's normal to curse at your husband.
Sasa na mtoto ataenda kuoa na ataenda kuolewa, na njoo itakuwa tabia ya kwanza kuonesha.
And your child, when they get married and they marry, that will be the first thing they show.
Anaanza kutukana watu ambao wanastahili.
They start despising people.
Sababu gani?
Why?
Maana wewe mzazi hakumforme vizuri.
Because as a parent, you want a good example.
Maana influence yako haikuwa influence mzuri.
For your influence was not good.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Leo Mungu yuko anatuita katika mabadiliko.
Today, God calls us to change.
Kama influence yetu haikuwa mzuri, Kristo yuko anatuita katika mabadiliko.
If our influence is negative, Christ calls us to change.
Acha tubadilishe maisha yetu kwa ajili ya Yesu Kristo.
Let us change our lives for Jesus Christ.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tubadilishe tabia zetu juu ya jina la Yesu Kristo lipate kutukuka.
Let us change our character for Jesus Christ to be praised.
Bwana apewe sifa sana.
Praise the Lord.
Tuwe watu wa kuigwa
Let's be people of example,
na watu wengine.
to be emulated by others.
Na hiyo ndiyo itakuwa matunda ambayo watu wanatambua kama sisi
And that will be the fruit people recognize that we are Christians.
tuko wa Kristo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kama wewe unakuwa mama,
If you are a mother
unasawaka responsibility yako nyumbani kwako.
and you forget your responsibility at home, when you go home, you start doing other things.
Ukifika nyumbani unaanza kufanya vitu vingine. Ujue watoto wako nakuambia sema kama unafika nyumbani, don't do anything, sit down and start scrolling the phone.
Know that your children are telling you when you come home, don't do anything. Ikala na ubakie kufoni, kusimu.
Am I telling the truth?
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Baba akifika nyumbani, olea kuwa responsable, lakini unaanza kuadisha mahadithi ya TikTok gisi ilikuwa.
When the husband comes, instead of being responsible, but you start giving stories of TikTok how they were.
Ba vijana wako wake ya ndani baka wachunga wanakuwa rahisi sana, na yeye anakuletea historia yake.
And they also bring you their story as well.
Si unaona na aka kijana aka gisi kiko nafanya.
You see this young person, what they're doing
Ni kusema nyumba inakuwa influence na vitu vyenye havina na uzima.
is to say a house is being influenced by things that carry no life.
Bwana tusaidie sana. Vitu havina na uzima.
Things that don't carry life.
Bwana turumie sana sisi wazazi.
God have mercy.
Mungu aturumie sasa sisi watumishi wa Mungu.
God forgive us, servants of God.
Amen, amen.
Amen.
Maana imani yenye mko nayo
For the faith you have.
labda wewe hauione.
Maybe you don't see it.
Kuna watu weko na kuona sema uko mama wa imani ya kweli.
There are people who see you as a woman of faith.
Kuna watu weko na kuchunguza sema huyu baba ni baba wa imani ya kweli.
There are people who say this man is a man of faith.
Banatazama mifano yako, matendo yako, kazi yako, vitu uko nasema.
They're looking at your example, your character, your works, the things you say.
Uko nasema vitu vya hekima.
You're saying things of wisdom.
Watu wanasema huyu mtu ni mtu wa hekima.
And people say, this person is a wise person.
Inabidi na mimi nimuige, na mimi nipate kuishi vizuri.
I want to emulate them so that I can live A good life.
Lakini kama tamaa yako ni pesa, ndiyo pesa inaleta watu kutamani wawe na pesa, lakini pesa haitupeleke mbinguni.
But if your desire is just money, yes, money will bring people influence, but money doesn't take us to heaven.
Maana inabidi kupatia watoto kitu ambacho tutawapa pesa, lakini tuko na mapointe wapi?
We must give our children something. We can give them money, but let's point to Jesus Christ.
Kwa Yesu Kristo. Kama nilipata hii watoto yangu, ni maana Yesu Kristo yuko.
If I receive this, my children, it's because Jesus is.
Jo alinisaidia nipate kupata hii hela, jua kuwasaidia nini mpate kuendelea.
He helped me get this money so that I can help you.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Bwana atusaidie sana.
God help us.
Ikiwa kama uko mama anapanaka,
If you are a woman who gives,
na watoto yako wataenda kujifunza kupana.
your children will also learn to give.
Kama uko baba ambaye anakuwa anaongea na respect, na vijana wako wataenda kujifunza kuwa na respect ya watu wengine.
If you are a father who communicates with respect, your children will know how to respect other people.
Bwana tusaidie sana. Maana hiyo ni legacy ambayo tuko na acha katika maisha yetu.
God help us. For that is a legacy that you are leaving in your life.
Nyumbani njoo, kwa maana unaona nyumbani,
Back home,
mimi kila wakati naambiaka vijana kama
every time I tell young people that you are very lucky,
mko na bahati, mnakomala siku wakati wa neema,
you grew up in a year of grace.
mnakomala vizuri sana.
You grew up in a time of grace.
Sisi walikomala nyuma,
Us who grew up back then,
ilikuwa hata Kenya haina nkosa, ilikuwa nahesabiwa kuwa nini?
even something that wasn't an issue was counted as a problem
Kuwa kosa. Sababu ni mtu mkuu wako naongea naye.
because it was an elder you were speaking to.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana nikikosa kwenye nilikuwa naenda, hata nilikuwa nacheza mpira na benjangu, mtu mkuu akikuja nikimsema kitu kibaya, utasikia kaka yangu yuko pembeni anasema ehe, wewe utapata probleme nyumbani.
If I was going somewhere and I did something wrong, even if I was playing soccer with my friends, if an elder came and I spoke bad about them, you will hear my brother saying, you will have an issue at home.
Nikasema please, please don't say it.
And I will say, please,
Niko napenda kujificha,
I want to hide
matendo yako isisemeke.
so that they won't say the things I said.
Respect ilikuwa ni top munyumba yetu.
Respect and honor was a big thing in our house.
Maana ukienda kwa mama,
Because if you go to your mom,
kabla uyaingia mkitchen, utakuta kidole kisha kuambia kwa kurudia.
before entering the kitchen, you will see a hand telling you to go back and say, go back outside.
Anakuambia sema nje. Hautaongea naye.
You won't say anything to her.
Kwa baba jo kwenye hautaweza tu kukanyanga mguu.
And the father, you can't even get near them with your foot.
Yani unajikuta sema yani kikanyanga humo
Because you know the minute you enter.
nitaenda kutambuka biti.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Balikuwa na tudiscipline kweli.
They disciplined us truly.
Ukicheza na kupika
If you play, you were hit
sababu ulienda kudharau mtu mkubwa.
because you dishonored an elder.
Unaanza, lakini kwa hiyo wakati wa leo utakuta na vijana kunatukana mtu mkubwa bila na adabu.
But nowadays, you see young people be very disrespectful to their elders.
Vijana, Mungu aturumie sana.
God forgive us, young people.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana demokrasi inaleta leso sio kubwa.
Because democracy brings great things.
Leso moja ambayo hailete uzima.
It brings a lesson that doesn't bring life.
Hatukuwa naelewa ya kama wazazi walikuwa wanatusaidia.
We didn't understand that our parents helped us.
Tulikuwa naona sema wazazi wetu wakali sana,
We saw that they were very strict, but they were looking at our future.
lakini walikuwa wanaangalia mbele yetu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Lakini hapa sasa
But nowadays,
mtoto ukimwambia sema wewe nitakupika, kitu cha kwanza Marekani atakwambia sema itaita 911.
when you tell someone, I will hit you, the first thing they say in America, I'll call 911.
Mimi kama nikisema mtoto wangu niko namfokea,
When I'm raising my voice on my child,
akisema sema huko unajua sema banaitaka polisi.
they say, you know, I can call the police on you.
Unajua unaona watoto wadogo wanasema kama maneno wasioelewa.
You see young children, they say things they don't quite understand.
Sema nitaita polisi.
They say, I can call the police.
Njoo namwambia sema wewe unajua polisi, polisi na yeko na baba yake.
And I tell so the police has a father.
Sema ehe.
They say, yeah.
Sasa unajua gisi baba yake alimfundisha.
And they say, you know how their father taught them.
Njoo anacheka sasa, sema ndio.
And so they laugh.
Maana wakati huu sio nyakati nzuri.
Because at this time is not a good time.
Sio ambia sema baba endeni nyumbani wapike watoto, hapana.
I'm not telling you to go and hit your children at home.
Muwalee vizuri.
Take care of them well.
Maana aujue ukienda vibaya atakupeleka jela.
Because if you do something wrong, they will take you to jail.
Utajikuta ulisha kuingia mu prison.
You'll find yourself in prison.
Lakini eske ni vizuri kuingiza baba yako mu prison?
Is it good to take our parents to prison?
Sio vizuri. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana.
God help us.
Kumbe maisha yetu ambayo tuko nayo ni historia tuko naandika.
So the life we have is a story that is being written.
Timotheo alizaliwa katika nyumba ya vile baba mpagano, mama mwenye imani, lakini kitu kimoja kizuri kilienda kuinfluence maisha yake, akakubali kufuata imani ya mama yake, akawa mtumishi wa Mungu.
Timothy was born in a house of a father who was a Gentile and a mother of faith. But the one good thing that influenced his life, he accepted to follow his mother's faith. He became a servant of God.
Kila kitu ambacho uko nakifanya katika maisha yako kiko na influence ya watu wako na kuangalia.
Everything you are doing in your life
Eske bavoisin banakuona kama vile uko mtu wa heshima?
influences those who are observing you. Are your friends perceiving you as a respectful person?
Eske bavoisin bakuona uko mtu mzuri?
Are your friends perceiving you as a good person?
Maana aujue siku kama uko nakaa na watu vizuri, aujue siku atakuokoa siku ya shida yako.
Because you don't know the day that they will save you in your trouble.
Amen, amen.
Amen.
Paka ule voisin uko naangalia ni mubaya, labda anafuta, usimdharau maana anafuta.
That same friend that you see as bad, maybe they're smoking. Don't despise them because they're smoking, but show them the love of Christ.
Umuoneshe upendo wa Yesu Kristo. Umupende vizuri sana.
Love them.
Hata wakati shida ikifika, utaona paka ule voisin atakuwa mtu wa kwanza kukudefend.
Even when trouble comes, you will see that they'll be the first person to defend you.
Kuna sema huyu mtu asema no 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 no. Huyu no, aina hii jamaa.
And they'll say,
Hii jamaa naijua vizuri sana.
I know this family very well.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo influence yetu inapasha kuwa mzuri.
Therefore, our influence must be good.
Kwa hiyo wapendwa katika Kristo, ni nani ambaye uko naye eko na kutazama?
Beloved in Christ, who is looking at you? Who's observing you?
Ni nani ambaye eko na kutazama katika maisha yako?
Who beside you is observing you in your life?
Ni nani eko na nitazama mimi wakati kama vile pastori wenu?
Who's observing me as your pastor before you?
Najua mwe wote mko naniangalia.
I know all of you are looking at me.
Nikisema kitu kibaya nadhani ndio kitakuwa cha kwanza kuchukuliwa.
If I say something bad, that will be the first thing taken.
Sababu kani maana sisi ndio wako na waongoza.
Why? Because we are leaders leading you.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni nani ambaye katika maisha yako yuko na kutazama
Who amongst you is observing you?
ambaye unapenda kumuinfluence positive man?
Who you wish to influence positively?
Unapenda kuambukiza imani, unapenda kuambukiza hekima
Who you wish to influence in part wisdom, that they can live a good life tomorrow.
juu apate kuishi vizuri maisha ya kesho. Mungu yuko natuomba
God asks of us to be good examples,
tuwe na mifano mizuri, mifano ya Ukristo.
to have examples of believers.
Maana unaweza kuwa ukiimba nyimbo, lakini kama una na imani, saa moja watu wanaweza kuizimisha hiyo historia.
For you can sing songs, but if you don't have faith, many times people can erase that story.
Lakini kama uliimba nyimbo ulikuwa mtu wa imani ndani yako, Roho Mtakatifu alikuwa anakuongoza katika ya kweli, njia ya kweli na ya haki, watu watabaki wako nakumbuka kazi yako.
But if you sang as a person of faith, and the Holy Spirit led you in the true path, people will remember your works.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakati unapoenda nyumbani,
When you return home,
kaa na jamaa lako.
sit with your family.
Maana sisi watu wengi
Many of us,
kinachoshinda kurekebisha vitu ni kusikia haya ya kuongea makosa tuliyoyafanya.
we are shy to speak the wrongs that we did.
Lakini ukirudia nyumbani unakaa na jamaa lako,
But if you return home and sit with your family,
be honest to them.
amen,
Uambie kwa wazi, kuna mambo nilifanya mliangalia.
be honest and sincere and say, there are things I did, you saw,
Nadhani ni kwa muda mrefu sana mkiona nikifanya kama mambo kama haya.
for a long time. You saw me do these things.
Naomba munisamehe.
Forgive me.
Napenda tuchukue hatua mpya.
I want us to take a new step
Maana sipende kuambukiza kitu ambacho kisiokuwa na uzima.
because I don't want to impart something that doesn't have life.
Napenda kuwapatia uzima watoto wangu.
I want to impart life on my children.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kama ulikuwaka naingiza watu katika nyumba,
If you will bring people in the house,
uambie watoto wako munisamehe.
tell your children, forgive me.
Asema mimi sipende nini watoto wangu kuiga mfano wangu.
Say, I don't want you to follow my example.
Mfano wangu sio mzuri sana.
It was not a good example.
Napenda tuanze hatua mpya.
I want us to begin a new step.
Vile vyote mlionaka niko nafanya nyuma,
Everything you saw in the past, you won't see anymore.
hamtaviona tena. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kama nilikuwa baba wa kutoka nje ya nyumba,
If I was a man who left the house and slept at another house,
naenda kulala katika nyumba ingine, watoto wanajua sema wanatokaka nje.
the children know that you're going outside.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana kanisa la Kristo.
God help us, Church of God.
Watoto wanajua kama unatokaka nje.
The children know that you go outside.
Kaa nao uambie, si watoto wangu munisamehe.
Say, forgive me.
Bwana tusamehe sana. Bwana tusamehe sana.
God forgive us.
Sababu kani uko nafanya vile?
Why are you doing this?
Maana uko napenda kuacha legacy
Because you want to leave a legacy, a true legacy.
ya kweli. Hata wakati watakapokosa watoto nao pia watakumbuka hii ndio ilikuwa mfano wa baba yetu.
Even when they also do wrong, they will remember that this was the example of our father.
Wakati alikosa, alienda kwa mama anatambua sema, mke wangu, unisamehe nilikukosea.
When he did wrong, he went to his wife and said, my wife, forgive me, I wronged you.
Maana matendo niliyoyatenda hakukuwa mazuri.
Because what I did was not good.
Kama ni kijana alidharau mzazi wako,
If it's a young person who despises their parent,
maana tunaenda kuambilia kuna utiifu, watoto wanapasha kuonesha utiifu kwa wazazi wao.
for we are told as children to honor our parents.
Hii wakati toto kuna kimbia huko, mimi napenda huko, napenda kwenda kule, napenda kufanya hivi.
At this time, every children wants to go their separate ways.
Mzazi ukisema kama this is our freedom in America, nitakwambia you are going to have that freedom, but finally kutakwenda kufungwa mlango.
When a parent says something, they say, oh, we have freedom in America. Amen. You'll have that freedom, but afterwards the door will be shut.
Haitakupatia kitu.
It won't help you, give you anything.
Mimi niko nakwambia katika njia ya kuingia.
But I'm telling you the way to go.
Ingia na jamaa lako na kanisa lako.
Enter with your family
Tengeneza maisha yako.
and fix your life.
Kama unakuwa mtu wa kujipendelea, acha leo katika jina la Yesu Kristo.
If you're someone who's selfish, leave that today in Jesus' name.
Kama unakuwa mtu wa kazarau, acha leo katika jina la Yesu Kristo.
If you're someone who despises others, stop that in Jesus' name.
Kama unakuwa mtu wa kuteta wengine, acha leo, maana watoto watakuwa na watu wa kuteta wengine.
If you're someone who gossips, stop that, because your children will also be gossipers.
Na abilete heshima katika maisha yako.
And it doesn't bring honor in your life.
Sio kavumo tuko napenda ndani ya kanisa la Kristo.
Amen.
Kanisa la Kristo napasha kuwa kanisa la watu wa mifano, watu wa upendo.
The Church of Christ must be a church of people of examples and love.
Hata kama ndugu anakukosea, Baba alitufundisha kama ni wakati wa kutengeneza.
Even when your neighbor wrongs you, we were taught that it is a time to fix.
Kanisa la Kristo inabidi tutengeneze maisha yetu, tuonekana kama tuko wa Kristo.
The church of God, we must fix our lives. We must look like believers, not politics.
Nous ne sommes pas des politiciens. Watu saidie sana.
Amen.
Hatuna ba politiciens.
We are not politicians, but we are people who proclaim the true Jesus.
Lakini sisi tuko watu ambao wanaomtangaza Yesu Kristo wa kweli. Tuko naambia watu waingie katika njia moja ya kumfuata Yesu Kristo.
We tell people to enter one route of following Jesus Christ.
Hatufie macheo, hatufie kitu chochote.
We do not fight over titles. We do not fight over other things.
Kitu kikubwa ni kuwanyoloshea kama tazameni Yesu Kristo eko mlangoni, eko nawaambia kama njoni kwangu nyinyi wote, na yeye atawapumzisha.
But the great thing is to point to say, see Jesus, he is at the door, and saying that come to me all, and he will give you rest.
Watusaidie sana.
Amen.
Kama ulikuwa muimbaji, kesho unaimba, kesho hauna hako.
If you were a singer, today you sing, tomorrow you leave.
Leo Mungu anakuambia sema acha tabia hiyo.
God tells you to stop this.
Sio tabia mzuri sana.
It's not a good character.
It's not a good legacy.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Najua kwa maana mkwaya ba mingi mimi nilikuwa kana bafukuza.
And that's why in choir, many people I would just kick out.
Ukishindwa miezi mzima na kufukuza, sema uende kwanza ukae mara tena.
If you wouldn't come for many months, I would just tell you to leave.
Bwana turumie sana.
God have mercy.
Maana hiyo sio legacy mzuri sana.
Because that's not a good legacy we're leaving.
Kama ulikuwa mtumishi wa Mungu, usio mtumishi wa kesho unakuwa kanisani, kesho haunako.
If you are a servant of God, today you come to church, tomorrow you're not there.
Siku nyingine unakuja, unafundisha, unakuwa na furaha, siku nyingine hauna na furaha.
Another you come, you teach, you have joy. Another day you don't have joy.
Tutakuwa kutankatanka huku na huku, vugu vugu.
We will be lukewarms here and there.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Bwana turumie sana.
God of mercy.
Kama uko mtu ambaye asiyesamea, kuko watu ambaye mtu akimkosea paka aforce ule mtu, paka amwambie, si paka uniombe huruma.
If you're one who doesn't forgive, there are people, if someone wrongs them, they have to force that person to ask them for forgiveness.
Kuko watu wa hilo namna.
There are people like that.
Yeye ni Mkristo, anapenda kama aniombe huruma mimi sitamsameheaka.
They're Christian, but if that person doesn't ask them for forgiveness, they will never forgive them.
Sasa usiposamea, Baba wa mbinguni naye pia hatakusamea.
So if you don't forgive, the Father in heaven will not forgive you.
Bwana turumie sana.
God of mercy,
Tuwe mifano, turudie katika kazi ya Bwana.
let's return to the work of God.
Kama uko na mama makanisa, ni legacy mubaya uko naacha katika maisha yako.
If you keep changing churches, it is a bad legacy you're leaving in your life.
Sijui kama uko unanifuata mzuri kanisa la Kristo.
I don't know if you're following Church of God.
Nasikiaka haya ya kuwa mama makanisa.
I feel ashamed to keep moving churches from churches and churches, for it's not a good legacy.
Maana sio legacy mzuri. Kesho huko huku unaandikisha jina, unaenda kunaandikisha jina, unaenda kunaandikisha jina.
Tomorrow you're here. You write your name there. You go another place and write your name. And to another place and write your name.
Sasa Labda huko naitafuta inakuwa ni business.
So maybe you're seeking business.
Siku ya kuzika upate pesa ya mingi juu inatoka kwa hii kanisa na kanisa ingine inakuchangia na kanisa ingine inakuchangia, unapata hela ya kutosha.
On the day of your burial, you want to receive a lot of contribution coming from this church and that church and that church, and you have enough money.
Sasa utawavuruga watumishi wa Mungu wakati wanakutana pale, ni mtumishi wetu, waimbaji twende tukaimbe kule.
So you'll confuse servants of God when they meet. They say, this one belongs to us.
Huku weko unakuwa na yeye pastor mwingine anakuwa sema na mimi ni mtumishi wangu, pastor mwingine yeye anakuwa sema mtumishi wangu.
Singers, let's go sing. But you have another pastor that claims you. And another pastor also claims you.
Baadaye wanakutana wote pa katikati, wanaanza kuangaliana.
And afterwards, everybody find themselves in the middle looking at each other.
Nani ataenda kuongoza hii ibada ya nini ya kilio?
Who will lead this funeral?
Mwenye anawachanganisha ni weye.
The one who confused them is you.
Ana na msimamo mmoja.
You don't have a standing point.
Bwana tuhurumie sana.
God have mercy.
Sio legacy mzuri unapasha kuiacha.
It's not a good legacy to leave.
Ndio watumishi wa Mungu naisha wachukua muda mwingi.
I've already taken your time, servants of God.
Naenda kusimamia pale kwa siku ya leo.
I will conclude here today.
Kitu kikubwa na kuomba ni kama angalia ni nani ambaye yuko nakutazama katika maisha yako.
What I ask of you is to see who's observing in your life.
Hayakuwa tara ya muda uyapita,
Time has not passed.
ungali na wakati wa kutengeneza.
There is still time to fix it.
Kumbe acha Bwana abariki neno lake na wabariki ninyi pia ambao walitusikiliza katika jina la Yesu Kristo.
May God bless his word and bless you as well who listen. In Jesus' name.
Amen.